Thank you so much. Naitwa Kinyungu Misheke. I'm the National Youth Leader, United Opposition. Kwanza nimesikia Kipchumba Murkomen akisema nataka kushika kiongozi wetu wa DCP ambaye ni Rigathi Gachagua, baba yetu, kiongozi wetu, kiongozi wetu mkuu wa chama. Mimi sina shida, naweza mshika, but the consequences ya kushika Rigathi Gachagua si ya kama vile vijana unashika tu unapeleka pale kwa cell unaachilia the foreign day. Kushika Gachagua ni kuchoma hii nchi, niseme without fear of contradiction, kwa sababu mnatuchezea sana. Na nitauliza Kipchumba Murkomen, unajua siku hizi umejishika makende imejaa kwa mkono, everybody amekuwa threat kwako. Kuna kijana siku hizi ana post mishale ambaye ni Mkalenjin. Huyu jamaa hajaishikwa, lakini Rigathi unaweza mshika. Hao Wakalenjin wanatishia watu wa Mount Kenya ambao wanaishi kwa Rift Valley. Hiyo uoni? Lakini kiongozi ambaye unaunganisha jamii, na mimi hata sijui unamuuliza nini, mlimfukuza, mlituambia 2 weeks atakuwa amesahaulika. So jaribu kushika Rigathi Gachagua, ujue kwa mbwa ni nje. Na sio siku ni si chocha. Jaribu tu. Jaribu. Juzi mmeshika MCA wetu anaitwa Karani wa Utawala. Mkamzungusha, mkimwambia alikuwa na pistol, lakini upuzi mtupu mkamwachilia. So mimi nashangaa, huyo ni MCA ambaye ako kazini. Sasa Rigathi Gachagua hana kazi, mnamuita mwizi, mlituambia 2 weeks atakuwa amesahaulika. Mnasumbua nini? Mjaribu mjue DCP iko na viongozi, iko na vijana kama sisi ambao hatuogope hata risasi. Sisi ni vijana wa Mau Mau. Ya mwisho, Speaker, ama nataka kuongelesha jamii ya Mulembe Nation. Jamii ya Mulembe ndio wamefuata Wakikuyu kwa wingi hapa Nairobi. Actually sasa nasikia tetesi wao ndio wengi sana, lakini nataka kuuliza watu wa Western swali moja. Nyinyi mmekuwa unaitwa kuzindikisha watu. Chama ikichoka inadampiwa Western. Kulikuwa na Ford Kenya. Ati sasa hivi mnatuambia bado Ford Kenya iko Western. Kulikuwa na chama kingine sijui inaitwa nani, bado iko Western. Alafu tena saa hii naona Sifuna ana insist anataka kukua ati Secretary General wa chama ambayo inaitwa ODM ambayo already imeisha. So Sifuna acha kujisumbua. It is high time for now. Waluhya mkae chini. Huyo Musalia Mudavadi amechoka. Mtu alianza siasa from 1980s. Hajakuwa nje ya serikali isipokuwa miaka 5 tu ya Uhuru Kenyatta ya kwanza. Amekuwa ndani ya serikali, atawaambia nini amewaletea? Huyu Senator Wetangula kazi yake sasa ni kutisha watu nje tu, amekuwa kwa serikali zote. So jamii ya Waluhya, na nataka niwaambie hivi, mliona juzi watu wengine wanatumika hapa Wajaluo wakienda maandamano ati wanaita ati peaceful demonstration, hao ndio wanatumika.
Tie au.
Nyinyi msiingie kwa hiyo squad. Nyinyi ni watu mmeweza kutoa president. Na for your information, wakati wa na ndo wacha ndo wakumbushe kitu moja. Nyinyi mnakumbuka wakati wa kijana wa Marwa walikuwa wameshikana na Mwai Kibaki watengeneza serikali. Huyo ni Sifuna wa saa hii. Hao watu wa Nyanza walikuwa nje ama walikuwa ndani ya serikali ambayo ilikuwa ya Moi. Hao ni akina Wetangula. Wakati tulienda kutengeneza serikali, hao ndio waliingia na nyinyi mkakuwa vice president. So niwaulize hivi watu wa Luhya, ni nini nawazuia saa hii nyinyi mjikuzana nyinyi wote? Nasikia sijui wengine wako ndani ya serikali, wengine Wabukusu wako sijui wapi. Mjikusana sisi nyinyi wote. Over 5 million mtengeneze coalition moja. Hiyo ndio mnaenda nayo on negotiation table. Hiyo kina Wetangula kuwadanganya mko kwa serikali, msupport William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ni mwizi, muuaji, hana future. Na for information, hata deputy president anaitwa Kithure Kindiki 2020 2032 ndiye atakuwa deputy president, ama ndiye atakuwa deputy president, ndiye atafanywa president. So to be on safe side, Waluhya, jikusanyeni, mwi mtengeneze serikali 2030, 2027 Mluhya kuwe deputy president. Asante sana.